Anakwenda kukuponya na kurejesha afya tena, anakwenda kurejesha ndoa iliyoharibika. Hata kama shetani amesimama, naomba nikutie moyo kwa neno hili. Bwana Yesu yuko hapa, anazo nguvu na uweza wa ajabu. Yeye alifufua wafu, vipofu walipata kuona, viziwi walipata kusikia. Na ndio maana amesema hivi, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, mikono ya imani iliyo dhaifu, naomba itiwe nguvu. Wale walio hawana matumaini, naomba watiwe matumaini. Wale ambao wanapita kwenye mashaka, mashaka yaondoke, imani irudi. Wale wanaopita katika tabu, tabu zote zikome, neema iongezeke, uponyaji uongezeke, homa zote zikuachilie, mateso ya kuachilie, ngome za giza zikuachilie, maroho ya kichawi ya kuachilie, falme za giza zikuachilie, madeni sugu yanayokutesa yote yapate kuachilia, uwekwe huru, ufunguliwe, upate neema, uwe mzima, mateso yote yatoke, vita ikome, shida zote zikome, ndoto mbaya zikome, kuonelewa kushindwe, adui hata kuonea tena, ngome za giza hazitakuonea tena, wachawi hawatakuonea tena, matego ya ukoo hayatakuonea tena, ngome za giza hazitakuonea tena. Pokea imani kubwa, pokea imani kubwa. Roho ya mauti ikuachilie, roho ya mauti ikuachilie, roho ya ajali ikuachilie, ngome za giza zikuachilie, lakini uzima ushuke tena. Pokea uzima tena kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, mikono itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Magoti ambayo hayatembei sawasawa kwa Bwana yatiwe nguvu tena. Hii mistari inaitwa mistari ya matumaini. Hii ni mistari ya urejesho. Mungu anatoa agano, anaagana na watu wake upya, ya kwamba wala hakuna kukinai wala kuchoka. Mungu wetu wapendwa ni Mungu ambaye hazimii. Mungu wetu ni Mungu ambaye hachoki. Mungu yuko hapa. Hata kama umepita kwenye shida, umepita kwenye mateso makali, umepita kwenye majaribu mazito, umepita kwenye vita kubwa, na kutia moyo ya kwamba Yesu wetu yu hai, alishinda kifo na mauti. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, wala hakuna wa kufanana na yeye. Huyu ndiye Yesu aliyefufua Lazaro kutoka kaburini alipokuwa amezikwa siku 4. Vipofu walipata kuona, masikini walihubiriwa habari njema, wafu walifufuliwa, wasiozaa watoto walizaa watoto, wa masikini walihubiriwa habari njema. Biblia inasema huyu ni Yesu Mwokozi aliyegeuza misiba kuwa sherehe. Hata alipofika kule Bethania alikuta Lazaro amekwisha kuzikwa na siku 4 kaburini. Fika pale msibani, akauliza akamwambia, mmemweka wapi? Wakamwambia, mwalimu, twende tukuonyeshe kwenye pango alimozikwa. Yesu wa Nazareti akafika kwenye ile pango. Biblia imesema alipofika pale kwenye pango, akamwambia, fungueni pango, maana Wayahudi walikuwa wanazika kwenye mapango. Wakalitoa lile jiwe, wakashangaa Lazaro yuko kule kaburini, alikuwa amevalishwa sanda zake. Unaposoma Yohana 11 mstari wa 35, nasema Yesu akalia machozi. Alafu alipolia machozi akasema, Lazaro, toka huko njoo huku. Lazaro akainuka, akatoka nje, akatoka akarudi duniani. Akamwambia, fungueni sanda. Wakafungua sanda, wakamwambia, mwacheni huru arudi kwa familia yake. Huyu ndiye Yesu mtenda miujiza na kutia moyo kanisa, uhitaji kufa. Yesu wetu yu hai, alibeba kifo na mauti, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea matumaini. Mungu wetu ni Mungu wa kurejesha. Atarejesha vitu vyako vilivyopotea, atarejesha furaha iliyopotea, atarejesha amani iliyopotea, Atarejesha ndoa iliyoharibika. Shetani anaweza kuharibu, lakini yupo Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza. Jina lake anaitwa Alfa na Omega, jina lake anaitwa mwanzo na mwisho. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho, alishinda kifo na mauti. Bwana wa mabwana, Mwokozi, mfalme, mponyaji, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anaitwa malaika wa Bwana, mtakatifu wa Israeli. Anasema mikono iliyo magoti yaliyolegea yatiwe nguvu tena, yaweze kufanya maombi tena. Itieni nguvu mikono iliyolegea na ulimi ulio ambao huwezi kutamka sawasawa, na uanze kutamka sawasawa. Biblia imesema ndipo masikio ya viziwi yatazibuliwa, masikio ya viziwi yatazibuliwa, alafu midomo yake aliye bubu na iende iimbe sifa. Naam, wale waliokombolewa na Bwana, anasema kisha kutakuwa na njia, alafu kutakuwa na njia. Ile njia ndogo inaitwa njia ya utakatifu. Walio safi, waliokombolewa na Bwana, wale waliooshwa ndani ya damu ya mwanakondoo, neno la Bwana linasema watapita katika njia hiyo wala hawatachoka. Watapita katika njia hiyo wala hawatakata tamaa. Wakati mwingine wa Tanzania tunaishi kwenye ulimwengu, ulimwengu wa misiba, ulimwengu wa magonjwa, ulimwengu wa mateso, ulimwengu wa dhiki, ulimwengu wa shida, lakini Yesu yupo. Endelea kumtegemea, endelea kumwamini, anaweza mambo yote, hakuna la kumshinda Mungu. Neno la Bwana linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lisiloliweza? Hakujibu.